Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Katika mwendelezo wa halaka zetu, ikiwa hii ni halaka namba 9 katika kubainisha uhalifu aliyoufanya ndugu Adamu dhidi ya masalafi ahlus sunna wal jamaa, ambao ni wafuasi au ni watetezi wa elimu ya jarhu na taadil. Na hiki kitakuwa ndio kipengele chetu cha mwisho katika uhalifu wake dhidi ya ahlus sunna. Kisha tutakuja mwisho kueleza, tutakuja kumalizia na halaka nyingine ambayo itahusu mambo mengine insha Allahu taala. Ndugu Adamu katika maneno yake amekuwa akiwazulia masalafi uongo, amekuwa akiwazulia masalafi uongo bila ya hofu yoyote, bila ya kukumbuka kwamba atakuja kuulizwa mbele ya Allah juu ya uongo huu anaozungumza dhidi ya masalafi. Abu Mus'ab amedai katika maneno yake kwamba masalafi wakisema hivi sasa wanawachuoni wanamkusudia Salah Kantushi, wanamkusudia Ali al-Hudhaifi, wale mashaikh Adan. Anasema eti masalafi wakisema maulama wanamkusudia Sheikh Salah Kantush na Sheikh Ali al-Hudhaifi. Haya ni maneno ya uongo dhidi ya masalafi. Anasema Abu Mus'ab katika maneno yake, mimi nanukuu: sasa hivi ukiambiwa mwanazuoni Salah Kantushi, Ali al-Hudhaifi, wanajiita ulama ul-Adan. Mwenye anasema wanajiita ulama ul-Adan, mwisho wa kunukuu.
Sasa hivi ukiambiwa mwanazuoni Salah al-Kantushi, Ali al-Hudhaifi, wanajiita ulama wal adan.
Haya ni maneno ya ndugu Adamu dhidi ya masalafi na namna anavyowasemea uongo masalafi. Sasa majibu katika haya, kwanza, huu ni uongo, ni uongo uliokuwa mkubwa. Subhanaka, hadha buhtanun adhim, huu ni uongo uliokuwa mkubwa aliyosema ndugu huyu Adamu. Sasa hebu thibitisha haya maneno unayoyasema, thibitisha haya maneno unayoyasema. Ni wapi wameyasema maneno hayo masalafi? Ni nani katika duatu salaf hapa Tanzania uliyemsikia akitaja mwanachuoni kisha akamtaja Sheikh Salah Kantush au akamtaja Sheikh Ali Al-Hudhaifi? Ni nani uliyemsikia akiyasema maneno hayo kwamba maulama wetu ni Salah Kantush na Ali Al-Hudhaifi? Ni nani? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wewe unaposema kwamba hawa masalafi wanaposema maulama wao ni Sheikh Salah Kantush na Sheikh Muhammad na Sheikh Ali Al-Hudhaifi, manake wewe unataka kuwaaminisha masalafi au unataka kuwaaminisha watu na kuwaaminisha wafuasi wanafunzi wako wanaokusikiliza kwamba hawa masalafi wanaposema kuwa Muhammad Imamu amejeruhiwa, unakusudia kwamba au ni kwamba masalafi wanakusudia waliomjeruhi Muhammad Imamu ni hawa mashekhe wa Aden, akina Ali Al-Hudhaifi, akina Salah Kantush. Yani maneno yako haya unavyosema kwamba masalafi wakisema wanawachuoni wetu wanamkusudia Salah Kantush na Ali Al-Hudhaifi na mashekhe wengine wa mji wa Aden, manake wewe unachokikusudia sasa unataka kuwaaminisha watu kwamba hawa masalafi wanaposema Sheikh Muhammad Imamu ametahadharishwa, wanaposema kwamba Muhammad Imamu ametahadharishwa, wanakusudia waliomtahadharisha ni mashekhe wa Aden. Ndio wanataka kuwaaminisha watu hivyo, na huu ni uongo. Bali wao mashekhe wa Aden Na Sheikh Arafat Al-Muhammadi hafidhahumullahu ta'ala, wanavomjeruhi Muhammad Imamu, wao wananukuu zile jarhu za maulama, sio kwamba wao dhati yao ndio wamewajeruhi. Wao wananukuu maneno ya maulama, wamenukuu maneno ya maulama, sio kwamba wamejitoa tu wakaanza kujeruhi. Wamejeruhi baada ya kujeruhi maulama, na wao wananukuu maneno ya maulama. Kwa hiyo kwanza si kweli kwamba masalafi hawajawaita Salah Kantushi na Ali Al-Hudhaifi hafidhahum Allah kuwa ni maulama, lakini pia usitake kuwaaminisha watu kwamba pakisemwa Muhammad Imam ni majruh kwamba eti waliomjeruhi ni hawa mashekhe wa Aden. Hii ni kadhib, ni uongo. Usitake kuwaaminisha watu hivyo, bali hawa mashaikh wao wananukuu tu maneno ya maulama. Lakini pia amedai ndugu Abu Mus'ab hadahullah kuwa eti hawa mashekhe wa Aden wanajiita ulamau al-Adan, wanajiita ulamau al-Adan, na huu ni uongo. Hawajiiti maulama, bali kilichokuwa mashuhuru kwao ni mashaikh Adan. Kitu kinachojulikana, wanajulikana kuwa ni mashaikh Adan na sio kuwa ni ulama. Hakuna aliyewaita kuwa ni ulama, wala wao wenyewe hakuna walipojiita ni maulama. Na kama yupo aliyewaita ulama, leta ushahidi katika masalafu, na kama wao wenyewe wanajiita ni ulama, leta ushahidi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Usizungumze tu maneno juu juu, au ukazungumza maneno ukidhani kwamba watu hawafuatilii hawajui. La, hapana. Zungumza maneno, kuwa mwadilifu katika maneno, usizungumze uongo. Wewe ni mtu umesoma na una watu wanakusikiliza. Sasa wewe unapoanza kuzungumza uongo, maneno kama haya, unazungumza uongo kama hivi, wale wanaokusikiliza wewe wanajifunza nini? Yaani wajifunze nini kwako ikiwa wewe mwalimu wao unazungumza uongo, unawaongopea Waislamu, unawaongopea watu hao, wanaokusikiliza wao watakuwaje? Wajifunze nini kwako ikiwa wewe ni muongo? Yaani kilemba kikishachafuka, je, itasalimika miguu? Ikiwa mtu amepita kwenye matope kikachafuka kilemba, miguu itasalimika? Sasa lazima uwe mwadilifu katika maneno. Hawa hawajajiita ulama, usiwazulie, usiwazulie. Hawa hawajajiita maulama, hawa wanaitwa mashaikh Adan, wala hawajajiita maulama. Bali kilichokuwa cha ajabu, wewe umefikia hatua mpaka umekanusha hata huu ushekhe. Yani huu ushekhe wao wewe umeukanusha kwamba hawa sio mashekhe, na haya yapo katika maneno yako. Umekanusha ushekhe wa hao mashekhe wa Aden, umekanusha ushekhe wa mashekhe wa Tanzania, wa mashekhe walioletwa na mashaikh Tanzania, umekanusha kuwa hawa si mashekhe kwa madai eti hawana tazkia za wanawachuoni. Wa huwa kadhibun waftira. Anasema Adamu katika maneno yake kuhusiana na hawa mashekhe zenu mliowaleta Tanzania, si tunajua hilo, waambieni ukweli watu wenu kuhusiana na mashekhe zenu mliowaleta Tanzania. Hawa wana wadhuu gani katika saha ya masalafi duniani? Halafu mnawaaminisha tulabu ilmi mashekhe zetu ni fulani na fulani. Hawa fulani na fulani ni mashekhe kweli? Yani maana yake Sheikh Abdul Ilahi, Sheikh Arafat, Dr. Khalid Al-Dhafiri, Sheikh Muhammad Ghalib Al-Umari, Sheikh Badr Al-Anazi. Yani anauliza hawa kina Sheikh Badr Al-Anazi hawa, je, ni mashekhe kweli? Hawa ni mashekhe kweli? Kwa sauti ya shekhe nani? Wanawazuoni wenye kuaminika duniani wanaita hawa waliokuja hapa katika mashekhe zenu ni mashekhe? Yani mtu anataka ajue, je, yani mtu anahoji kuuliza swali la kukanusha kuhusu Sheikh Badri kwamba je, ni shekhe huyu Sheikh Badr Al-Anazi ni shekhe kweli huyu?
Kuhusiana na hao mashehe zenu mlioleta Tanzania, si tunajua hilo. Waambieni ukweli watu wenu kuhusiana na mashehe zenu mlioleta Tanzania, hawa wana wadhu gani katika saha ya masalafu duniani? Alafu mnawahamisha talabatul ilm kwamba mashehe zetu ni fulani na fulani na fulani, au fulani na fulani na fulani ambao mnanukuu hao, hao ni mashehe kweli? Kwa tafsiri ya shekhe nani? Wanawazuoni wenye kuaminika duniani wanawaita hawa waliokuja hapa ni mashehe zenu, ni mashehe.
Sasa hii ni ajabu kabisa kwa mtu kama huyu. Yani unahoji ushekhe wa Sheikh Badr Al-Anazi, Unahoji ushekhe wa Dr. wa Sheikh Arafat al-Muhammad, unahoji ushekhe wa Dr. Khalid al-Dhafir, unahoji ushekhe wa Sheikh Abdul Ilahi al-Juhani, unahoji ushekhe wa Sheikh Bandar, unahoji ushekhe wao. Ma hadha al-kalam? Yani haya ndio maneno ya uadilifu, haya ndio maneno ya haki unayozungumza. Mashekhe ambao wanatazkia za mashekhe wakubwa za maulama, wewe unahoji ushekhe wao? Wewe ni nani mpaka unahoji ushekhe wao? Sasa ikiwa Sheikh Arafat na Sheikh Abdul Ilahi Al-Juhani na Sheikh Badru Al-Anazi na Dr. Khalidi Al-Dhafiri, Sheikh Muhammad Ghalib Al-Umari, Sheikh Hamid Al-Junaibi na mashekhe wengine waliokuja hapa Tanzania, Sheikh Bandar, ikiwa hawa si mashekhe, ikiwa hawa si mashekhe, wewe Adamu ndio utakuwa shekhe? Wewe ndio shekhe Adamu ikiwa hawa si mashekhe? Yani ikiwa Sheikh Badru Al-Anazi si shekhe, je, wewe ndio utakuwa shekhe? Sheikh Arafati si shekhe, je, wewe ndio utakuwa shekhe? Kisha ukaleta hoja dhaifu katika hayo madai yako, yani katika huko kuwakanushia ushekhe ukaleta madai dhaifu kabisa kwa kusema eti ni nani katika wanawazuoni aliyewapa tazkia ya ushekhe? Yani wewe unataka tazkia ya mwanachuoni aliyempa ushekhe, aliyempa tazkia Sheikh Rabi, aliyempa tazkia Sheikh Arafat kwa yeye ni shekhe. Unataka tazkia ya mwanachuoni aliyesema kwamba Sheikh Badru Al-Anazi ni shekhe. Unataka tazkia ya mwanachuoni aliyesema kwamba Sheikh Abdul Ilahi Al-Juhani ni shekhe. Tunakuuliza sasa, wewe ni nani aliyekupa tazkia ya ushekhe? Kwa sababu kwenye maneno yako umedai kwamba wewe ni shekhe. Maana kuna sehemu unasema hawa wengi wanaonisema ni wanaosema mimi sifai, kwamba hawa ni wengi ni wanafunzi wangu na wengine ni mashekhe wenzangu, au maneno mfano hayo, lakini neno mashekhe wenzangu umelitaja. Sasa je, wewe ni nani aliyekupa tazkia ya kuwa shekhe? Una tazkia ya mwanachuoni gani kuwa wewe ni shekhe? Una tazkia ya mwanachuoni gani? Hili swali la kwanza. Swali la pili, ni nani aliyekwambia kwamba ili mtu awe shekhe lazima awe na tazkia? Wewe umeyapata wapi hayo? Umepata wapi kwamba ili mtu awe shekhe ni lazima awe na tazkia? Hivi wewe si umesoma elimu ya hadithi? Si unajinadi kwamba wewe fani yako ni elimu ya hadithi? Hujui wewe kwamba inatosha mtu kujulikana kwake kwa elimu na kufuata sunna inatosha kuwa hiyo ni tazkia? Hayo si masala wameyataja ulamaul hadith, wameyataja hayo ulamaul hadithi katika vitabu vyao. Si lazima mtu apewe tazkia ya mwanachuoni, bali kujulikana kwake tu, istifadhatu shuhra, kuenea tu umashuhuri wake, kuwa huyu mtu ni mashuhuri kwa ilmu, ni mashuhuri kwa ilmu na ni mashuhuri katika kufuata sunna, hiyo imetosha kwake yeye kuwa ni tazkia. Wa illa, kama lazima mtu apate tazkia, basi sehemu nyingi katika huu ulimwengu kusinge kuwa na mashekhe wa kusomesha, kwa sababu ni wachache mno wenye tazkia za maulama juu ya kuwa wao ni mashekhe na ni walinganizi. Sasa wewe umepata wapi kwamba ili mtu awe shekhe lazima awe na tazkia? Sasa kwamba lazima mtu awe na tazkia kutoka kwa mashekhe au kwa maulama. Sasa sisi tunakwambia tazkia imma ni kwa mwanachuoni, yani mtu apate tazkia kwa mwanachuoni, au iwe ni kwa umashuhuri kujulikana kwake kwa elimu na kufuata kwake sunna. Sio lazima kuwe na maneno ya mwanachuoni juu ya kumpa tazkia, si lazima kupatikane tena maneno ya mwanachuoni ya kumpa tazkia, lakini yakipatikana yatakuwa yameongeza katika tazkia. Lakini inatosha kujulikana mtu kusoma kwake na kujulikana kufuata kwake sunna, kuwa hiyo kwake yeye ni tazkia. Na ndio maana al-Imam Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala ameweka mlango katika kitabu chake Al-Kifayatu fi ilmi riwaya, ameweka mlango babun fi anna al-muhaddith al-mashhura bil-adalati wath-thiqati wal-amana la yahtaju ila tazkiyati al-mu'addil. Ameweka huu mlango katika kitabu chake Al-Kifayatu fi ilmi riwaya. Sasa mimi nashangazwa na mtu wewe unayedai ilmu ya hadithi Lakini umeshindwa kuelewa mambo kama haya. Tazkia, yani ushekhe hauhitaji tazkia ya mwanachuoni, inatosha mtu kushuhurika kwake kwa ilmu na uadilifu na uaminifu na kufuata kwake sunna, linatosha hilo kwa kwake ni tazkia. Ndio maana Al-Khatib Al-Baghdadi ameweka mlango katika kitabu chake Al-Kifaya, babun fi anna al-muhaddith al-mashhura bil-adalati wath-thiqati wal-amanati la yahtaju ila tazkiyati al-muaddil. Sasa hao mashekhe unaoulizia ushekhe wao, kwanza tunasema kwamba wao wameshuhurika kusoma kwao na wameshuhurika kuwa kwao na ilmu, na wameshuhurika kwa uaminifu wao na kuwa kwao ni mathiqa, ni waaminiwa. Kwa hiyo imetosha kwa wao kuwa ni tazkia. Pia kuna maneno ya Al-Allama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad akizungumzia kuhusiana na masala haya ya tazkia. Anasema katika maneno yake wakati akisherehesha Sunan Ibn Majah katika kaseti nambari 284, anasema Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad, lakin idha kana majhula amrihi, lakini ikiwa rawi jambo lake ni majhulu, halijulikani, wannasu ghairu murtahina lahu, na watu hawana raha, yani nafsi zao hazitulizani kwake, wa aradu an yataarrafu, na wanataka wamfahamu, wa huwa majhulun indahum, na hali ya kuwa mtu huyo ni majhulu kwao, hajulikani, wa aradu an ya'rifuhu an tariqi ba'dhi an-nas al-ma'rufin, na wakataka wamjue mtu huyo kupitia katika njia za baadhi ya watu wanaojulikana, kwa maana wakaulizia hali zake kwa wale ambao wanajua hali za watu. Ata bishai'in yubayinu annahu, atapata kitu ambacho kitabainisha kwamba huyo ni ahlu li arriwaya, kwamba huyo ni mtu inafaa kupokea kwake hadithi na mfano wake na kuchukua kwake ilmu. Wa annahu yustafadu minhu hadha, na kwamba huyo huchukuliwa faida kutoka kwake. Wa illa, hapo ndo mahalu shahid, wa illa idha kana al-insanu indahu qudra. Sikiliza maneno hayo ya al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad. Wa illa idha kana al-insanu indahu qudra wa indahu tamakkun wa la yakunu indahu mahdhur yajuzu wa in lam yakun ma'ahu tazkiyah. Allahu akbar, maneno makubwa haya ambayo hajayaona ndugu Adamu, anayeshartisha, anayeweka sharti kwamba lazima kuwe na tazkia ya mwanachuoni ili mtu ndio, yani ili mtu awe shekhe lazima awe na tazkia ya mwanachuoni. Ndio maana anahoji tazkia ya Sheikh Badri al-Anazi, ndio maana anahoji tazkia ya Sheikh Arafat al-Muhammadi. Sasa Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi anasema wa illa, na ikiwa si hivyo, yani ikiwa mtu huyo si majhuli kwa watu, idha kana al-insanu indahu qudra, ikiwa mtu ana uwezo, wa indahu tamakkun, wala yakunu indahu mahdhur, na wala hakuna kwake yeye mahdhur, yani chenye kuzuia kusoma kwake, yani hakuna dosari katika uadilifu wake, yajuzu wa in lam yakun ma'ahu tazkiyah, inafaa kusoma kwake, inafaa kuchukua ilmu kwake hata kama hana tazkia ya mwanachuoni wowote. Kwa hiyo hapo unatakiwa ujue, huenda umeyasema hayo hujui, au umeyasema hayo kwa sababu ni sehemu ya kuwatani mashaikh, kwa sababu ni sehemu, imma umeyasema hayo, yani huko kuhoji tazkia za kina Sheikh Badr Anazi na wengine, kukanusha, yani kutilia shaka ushekhe wao, umeyasema hayo imma katika njia ya kuwafanyia tani au katika njia ya kuwa hujui, ni jahil, hujui kwamba hailazimu mtu kuwa shekhe apate tazkia. Na hilo la kwanza lipo karibu la kuwa unakusudia kuwa tani, wa illa kwa nini wewe umejiita shekhe na huna tazkia ya mwanachuoni wowote? Hilo la kwanza, kwamba haihitaji mtu kuwa shekhe apate tazkia. Lakini jambo la pili, pamoja ya kuwa hakuna ulazima wa kuwa na tazkia, pamoja na kuwa hakuna ulazima wa kuwa wapate tazkia ya mwanachuoni, lakini walillahi alhamdu, hawa mashekhe zetu wanazo tazkia, wana tazkia kutoka kwa maulamaa. Na mimi nitasoma hapa tazkia ya Sheikh Rabi' kwa Sheikh Arafat Al-Muhammadi hafidhahum Allah. Nitasoma hapa tazkia ya Sheikh Rabi' Kwa Sheikh Arafat. Anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'du, fa inna ash-shaykh ad-doktor Arafat ibn Hasan al-Muhammadi min khiyar talabati al-ilm wa lahu juhudun tayyibatin fi ad-da'wah. Hakika الشيخ الدكتور عرفات بن حسن المحمدي من خيار طلبة العلم وله جهود طيبة في الدعوة، ni katika wanafunzi waliokuwa bora na ni katika wanafunzi wenye juhudi zilizokuwa nzuri katika hii da'wa. وقد بلغني أن دروسه قد توقفت في موقع ميراث الأنبياء، وإني أحث مشرف الموقع خالد باقيس على استئناف دروس الشيخ عرفات في الإذاعة لينتفع طلبة العلم بها. Na mimi imenifikia kwamba durusi zake zimesimama katika mawqi' Mirathul Anbiya, lakini mimi namuhimiza mushrif au msimamizi anayesimamia mawqi' ya Mirathul Anbiya Khalid Baqais aanze kutuma durus za Sheikh Arafat katika idhaa hiyo ya Mirathul Anbiya ili wanafunzi wanufaike kutokana na durusi zake. Huyo ni Sheikh Rabi' anampa tazkia Sheikh Arafat Al-Muhammadi. Ikiwa wewe unauliza ni nani aliyempa tazkia, ana tazkia ya mwanachuoni gani? Hii hapa tazkia ya Sheikh Rabi' akimzaki Dr. Arafat. Kisha anasema Sheikh Rabi' wa aqul وقد طعن أو وقد طعن فيه بعض الناس وفي عدد من إخوانه السلفيين، na wamemfanyia ta'ni Sheikh Arafat. وقد طعن فيه بعض الناس, na wamemfanyia ta'ni Sheikh Arafat baadhi ya watu kama huyo Abu Mus'ab. Wa fi adadin min ikhwanihi as-salafiyin, na idadi nyingine au na wengine katika ndugu zake masalafi, kama anavyowafanyia ta'ni Adamu, kwa sababu Adamu kuhoji kwake kuwa hawa wana tazkia ya nani ni maswali yake haya ni sualu inkari, anakusudia kuwafanyia ta'ni. Na hapa Sheikh Rabi' anasema waqad ta'ana fihi ba'd an-nasi wa fi adadin min ikhwanihi as-salafiyin, wamemfanyia ta'ni Sheikh Rabi' na wengine katika ndugu zake masalafi. Katika hao waliomfanyia ta'ni Sheikh Arafat na ndugu zake katika masalafi ni Abu Mus'ab wa Adamu. Walam yuqimu ala ta'nihim ay hujja, na hawajasimamisha juu ya kumtani ya kuwatani kwao, hawajasimamisha hoja yoyote. Wa hadha at-ta'nu la yuqbal, na hiyo ta'ni haikubaliwi. Wallahu azza wa jalla yaqul qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwa huu ni uongo wa kwanza. Uongo wa pili ni madai ya Abu Mus'ab akisema kwamba masalafi wakisema turejee kwa wanawazuoni wanakusudia wanazuoni wawili tu, Sheikh Rabi', Sheikh Ubaidi na Sheikh Rabi' al-Madkhali, kama tulivyotangulia kutaja. Na huu ni uongo wa wazi na tumeubainisha huko nyuma kama ambavyo tumenukuu, kama ambavyo tumeelezea huko nyuma.
Watakwambia ni wajibu kurejea kwa wanazuoni, lakini ukiwauliza nani wanazuoni, basi wao wanakusudia watu wawili tu, hawataki watatu, hawataki kusikia kwa mwingine yoyote kinyume na wao wawili. Al-Imam al-Wadi'i, Sheikh Muqbil, afwan, sio Al-Imam al-Wadi'i, Sheikh Ubaidi al-Jabiri na Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umairi al-Madkhali.
Uongo wa tatu ni madai yake kwamba sasa hivi hawamtaji tena Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad wala hawamtaji Sheikh Ali Nasir Al-Faqih kama tulivyotangulia kuyataja haya, wala hawamtaji Sheikh Al-Imam Al-Fauzan kama tulivyotangulia kunukuu katika maneno yake.
Yametokea makundi sasa hivi hayataki tena mrejee kwa al-Imam al-Fauzani, hamtajiwi tena sasa hivi Abdul Muhsin al-Abbadi, hamtajiwi wakina Ali al-Faqih, hamtajiwi wanawazuoni wale ambao wamelelewa na wale wanawazuoni wakubwa au walikuwa pamoja na wale wanazuoni wakubwa, hamtajiwi tena sasa hivi.
Na haya yote ni uongo, na huyu ndugu amekosa haya, amekosa haya katika hili, anazungumza uongo wazi wazi, anawaongopea Waislamu. Hivi wewe Abu Mus'ab hujui kama uongo ni katika madhambi makubwa? Hujui kama uongo ni katika yale yaliyotolewa tahadhari kubwa? Allah tabaraka wa taala anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun.
Wewe uko wapi na aya hii ya Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila aljanna wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wewe uko wapi na wahi wa Allah tabaraka wa taala? Uko wapi na maneno ya Allah tabaraka wa taala akitahadharisha uongo? Uko wapi na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha uongo? Muogope Allah, usiwaongopee Waislamu. Acha uongo, acha kadhib. Haya ni mambo mabaya, uongo ni madhambi makubwa. Na wewe ni unadai ilmu, ilmu haiongozi katika uongo. Wewe una wanafunzi, una watu wanaokusikiliza. Ukiwa wewe unawaongopea, wewe unakuwa muongo. Ikiwa wewe unakuwa muongo kwa wanafunzi wako, unawaongopea maneno kama haya, wale wanaokusikiliza wao watakuwa hali gani? Sasa jihadhari na jambo hili la uongo. Da'i al-kadhib, acha uongo. Uongo ni jambo baya. Kwa hiyo ndugu zangu masalafi, huu ndio uongo wa ndugu huyu Adamu, Allah amuongoze, aliyozungumza dhidi ya masalafi. Wa sallallahu wasallam. Tutasimamia hapa katika halaka yetu hii, tutakamilisha halaka nyingine ya 10 ambayo tutakuja kuzungumza masala mengine. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.